Guys, kitu yoyote yenye inaleta pesa, Bahati na Diana ni lazima watapiga. Kitu yenye itawapea views ni lazima watafanya. So guys, siku hizi Bahati amekuwa akitembewa kwa sahii anaongelelea huko Ukambani, sijui ni jina anataka kusafisha huku Ukambani ama ni nini. Anataka kusafisha nyumbani kwanza, cause tukubaliane tu vizuri sana that Bahati alitumia yule mama, cause you remember mara ya kwanza sauti yenye ilikuwa juu ilikuwa ya yule mama, but right now ile sauti iko juu na inasikika sana ni Bahati. Ako huku sahii ni Bahati. Sahii kila mtu ni yani, kila mahali ni Bahati Bahati, akiongelelea tu hiyo story ya ule mother. And jana alienda kwa radio station, of course ni ya Kikamba, and pale akasema kitu ya kwanza yeye ni Mkamba na sio Mluya. Mnasikia? But mnamkumbuka mara ya kwanza vile hii story ilianzia, Bahati alianza kusema nini? Haizi chukulia kimchezo mchezo, hii ni kitu sensitive, hii ni kitu serious, and akasema that wataenda for DNA. If at all alikuwa anajua vizuri sana yeye ni Mkamba na yeye si Mluya, mbona akang'ang'ana hivi vyote? Mbona akajiweka kwa hii story waende wakafanya DNA? Ni kumaanisha hakuwa sure sure kabisa kwamba yeye yule hawezi kuwa mamake. Ni kwa nini akafanya hivyo? Sasa nawaambia walikuwa wanajua kitu wanafanya. And what Bahati did, alitumia yule mama. Si watu mlikuwa mnasema, "Oh, Bahati saidia, saidia, saidia huyu mama. Hata kama umepata si mama wako mjenge," mtangoja sana. Wacha niwaambie kitu moja. The lady alipewa kakitu kadogo na ile shopping yenye alifanyiwa mara ya kwanza, na kama kuna ka school fees ililipwa, hiyo ndo atakaa nayo. Ndio nawaambianga, yani Bahati tu ni mwite mkora, cause I remember alikuja hapa akituambia, "Mnanijua mimi ni mtu wa kiki, lakini hii si kiki, hii ni serious." Na mnaona vile huyu mama sahii amenyamaza, something is cooking. Hii story tena mtaona imerudi, si tuko huku, tutarudi tena hapa, nitarudi tena kuwaongelesha nikiwakumbusha. Sasa saa hii ni wakati wa Bahati, ni wakati sasa wa kutembea tembea. Saa hii akiuza sasa nyimbo zake zenye alitoa, hata hazikuperform vizuri. Ona kuna saa zingine guys, kuna saa nawaambianga that clout, kuna mahali inafikanga inaacha kulipa, yani inaacha kuleta matunda. Unaweza fanya clout sana, watu wakuzoee, watu wachoke na wewe. Hata ukikuja uambia that is clout, I'm serious, hawatakuchukulia serious cause already washakuzoea. Washakuzoea. So ule mama ametulia, aliambiwa yeye atulie, hata asikuje kuongea. Mbona amujiulize ni kwa nini yeye hii time walikuwa wanafuatilia mambo ya DNA, the lady was very active after amepata that, after sijui DNA results, the lady akatoka hapo akasema anaenda kutafuta mtoto. Hajawahi sikika mahali tena akiongea. Ingekuwa ni kitu serious sahii, ma interviews ingekuwa kila mahali, akifanyishwa interview, process ya kutafuta mtoto wake vile inaendelea, but umeona hiyo ikihappen? Akili mtu wangu, hizo ndo maswali watu wanajiuliza. Tulitembea hii safari na yeye from day one, vile alikuja akatuambia that anashuku that Bahati ni mtoto wake, na kamera zikafunguliwa na kila step tulikuwa tunaonyeshwa, but why? Juu amepata Bahati si wake, mbona sahii asituonyeshe ile hatua amechukua after that? Because alisema yeye ako serious na kutafuta mtoto wake after watu wamemwambia that ni pesa ya Bahati anafuata, of which hakuna pesa alikuwa anafuata. Huyu alikuwa amelipwa, alikuwa amelipwa act, na yenyewe ni actor mzuri cause alifaulu. That's why nilikuwa nawaambia that hii story yote iko na a lot of red flags. Cause hata mama akilia hakuwa anataka kuface camera. Cause hakuwa analia, alikuwa na fake.
Ha? Ilikuwa lazima tu walia kiface hiyo side ingine. Walitucheza. Mama alitumika. Ni either kuna kitu bado wanapanga kurudi tena, kuna comeback ingine. Because you remember after mama amekata DNA, Bahati alisema nini? Kuna statement aliissue akasema that atapeleka mama South Africa wakafanye DNA ya pili, of which is it's impossible. Na pia hiyo haina haja. Kwa hata wakienda wapi ama waende wapi, as long as si mamake, si mamake. Sahii mmesikia tena the so called sijui alleged daughter akiongea. Ni alikuwa ameachiwa sasa space afunikie kila kitu na akafunika na kukafunikwa. Walikachora vizuri na by the way walifaulu. 'Cause a lot of people, like wacha niseme 90% of Kenyans, they believed, wali believe history yote ni kweli. Tukalia machozi kila siku, tulikuwa tunapush tu Bahati, do it, do it, do it. Kumbe tunapush mtu mwenye pia wako na missions zao. Mama akilia, oh, tunalia na yeye. Kwanza wao wawili walitucheza sisi, walitu betray if I can say. Sasa tena kuamini mtu tena itakuwa ngumu. That's why nawaambia that clout inafikanga mahali inalipa, cause hata hii story ikiendelea, kuna watu walikuwa wanashuku, kuna watu walikuwa wanatuambia that tuache kuamini story ya Bahati cause Bahati haizi change, ashazoea clout na hiyo ndio inamlishanga, na ni kweli. Na mahali kwenye pesa inatoka, ye na Bahati na Diana wataingia, hata kama wataingia na mapua, ni lazima wataingia na ni lazima watafanya. Unakumbuka wakikuja pale kwa channel ya D wakadrop video pale, sijui kadede sijui kabanye, walikuwa wanataka kutu confuse, walikuwa wanataka like kutufunga macho tusijui kitu inaendelea. Sasa watuonyeshe vile sijui nani alikuwa na cheat, sijui nani alitaka kucheat, unaona? So walikuwa wanajua tu vizuri sana wakileta hiyo story watu wata shift their attention kutoka kwa yule mother wataleta kwa hii story sasa, na ni kweli cause ukijaribu kwenda kwa comment section ya hiyo video huwezi ona mtu mmoja ana mention about the mother or about the DNA or the kwenye yani hiyo process sijui ya yule mama kutafuta mtoi mahali imefika, hakuna. Hiyo ni yaliyopita saa hii, but nimewambia that be ready cause najua kuna comeback inakuja, kuna comeback inakuja. Hiyo silence, hicho kimya hicho, kuna kitu. Ni kwa nini hamujiulizi mbona mama aongei? Mbona watu hawamuiti interviews? Maybe anaitwa na anasema hataki cause ni plan. Of course kama ni plan hawezi enda interview. Na lazima atafuata masharti, lazima atafuata vile aliambiwa cause ako na payroll, si amelipwa. Shopping alifanyiwa, yani alifanyiwa shopping pia. Pia sisi tufunikwe macho tuone hey, yenyewe huenda huyu ni mamake cause you know. So guys, what do you think about the story? Cause kama anaenda kwa maredio akisema that yeye ni Mkamba, najua yeye ni Mkamba, mamake ni Mkamba, alikuwa anaitwa Mweni. Mbona basi alijiingiza kwa story yote ya kufanya DNA? Mbona alitubeba tu ufala? Mbona alituchokesha? Tumia hii. So guys, that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tuone kile unafikiria about that video.